Kikosi cha Kenya cha raga cha wachezaji 7 kimesafiri kuelekea Afrika Kusini kwa michuano ya kufuzu kwa Olympiki mwaka wa 2016, na kama Moses Wahisi anavyoarifu, chini ya ukufunzi wa Benjamin Ayimba, Shujaa inaamini kuwa itatwaa tiketi ya Olympiki katika michuano hayo ya kufuzu yanayoandaliwa Afrika Kusini.
Kikosi cha raga cha Kenya wachezaji 7 kilisafiri kuelekea Afrika Kusini kwa michuano ya kufuzu kwa Olympiki mwaka 2016, na yao ni kung'aa na kutoa ushindi katika kipute hicho. Wadadisi wengi wanaamini kuwa Shujaa ipo katika nafasi bora ya kuibuka mabingwa katika michuano hiyo ya kufuzu kwa Olympiki, na mibabe watakaokuwa wanawakilisha Kenya chini ya ukufunzi wa Benjamin Ayimba wana uzoefu wa kutosha.
We are going out with the mentality that every game is a final, and you have to take it as such. You've got to be very serious about, because everyone else is coming at us. You've got to be very serious about what you want to achieve. And I think it's that one chance that in your lifetime that you don't want to joke around with.
Mchezaji Jeff Oluoch kutoka Homeboyz na Frank Wanyama ambaye ameonyesha kubobea kwake katika siku za usoni watakuwa wakiwakilisha Kenya kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, matumaini ya wachezaji pamoja na wakufunzi wao ni kustahimili ugumu wowote ule na kuwa mabingwa katika michuano ya kufuzu kwa Olympiki.
It's not going to be easy. It's a big tournament for us. It has come once in a year. And I think we have done what we were expected to do. We have trained very hard. We've gotten our house in order. We have ticked all the boxes that we needed to tick. We are focused. We know what we are needed to go and do, and we're heading to South Africa just to get the trophy.
Had our turbulences, but now the team has already stabilized, and we really want to go there and put a statement and hopefully kick off the season well, because this is how we are kicking off the season. So for the guys who are watching, they should keep faith and keep hope with the team.
Shujaa ndio mibabe katika kundi A inajumuisha Senegali, Mauritius pamoja na Madagascar, na mechi yao ya kwanza ya kufuzu ni dhidi ya Mauritius siku ya Jumamosi. Moses Wahisi, KTN Michezo.